Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qala fil Qur'anil Karim wa'mur ahlaka bis-salah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi ayuha nas. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikuhusieni pamoja na kujihusia mwenyewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa fi taqwahu salahu dunya wal akhirah, kumcha Mwenyezi Mungu ndiko kunakotengeneza dunia na akhera yetu. Ndugu Waislamu, kumcha Mwenyezi Mungu ni maneno mafupi sana, lakini yana maana ndefu sana. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kuyafanya yote aliyoamrisha na kuyaacha makatazo yake. Ndio ufupi wa kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tumekuwa tukikariri sana katika hutuba zetu tukizungumza sababu za Waislamu kukwama katika masala yao ya kimaendeleo. Leo nitakuleteni sababu na adhabu inayompata mwenye kuifanya sababu hiyo. Nitakuleteni sababu za Waislamu kukwama kimaendeleo na adhabu zinazompata mtu aliyeifanya sababu hiyo. Sababu kubwa sana Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ndani ya Qur'ani kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamuru ahlaka biswala, waamrishe watu wako kuswali. Sala ni miongoni mwa vigezo vinavyosababisha kama Muislamu ataacha, ni miongoni mwa vigezo vinavyosababisha Waislamu kukwama katika maendeleo yao, kwa sababu tunategemea Waislamu wakifika msikitini ndio tuwaambie masala ya maendeleo. Tunategemea Waislamu wakifika misikitini ndio tuwaeleze Uislamu umekwama sehemu gani. Tunategemea Waislamu wakifika misikitini tuwaeleze maendeleo na hatua tulizozipiga katika maendeleo yetu. Sasa Waislamu hawapatikani misikitini. Matokeo yake sasa wamekuwa Waislamu ni wakufuatwa katika majumba yao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu wakikosekana misikitini, hao mashehe wenye kuhamasisha maendeleo watamuhamasisha nani? Ikiwa msikitini ambapo itakiwa Muislamu afike ndipo aambiwe sasa, bane, kuna kiwanja kimetunuliwa sehemu fulani, panahitajika kitu na hichi na hichi. Bane, jengo la Waislamu limekwamia sehemu fulani. Watu hawafiki misikitini. Kitendo cha kutokufika misikitini Waislamu kimepelekea Waislamu hawawezi kupata taarifa katika muda mahasusi, na hatimaye inapelekea sasa mashehe zao wanakosa kumwambia masala yao ya kimaendeleo. Sasa adhabu ya mtu mwenye kuacha sala, sababu kubwa sana ya kukwama kimaendeleo ni kwa sababu Waislamu ambapo ilitakiwa waje msikitini na waambiwe masala yao ya maendeleo, program za maendeleo, hawaji. Kitendo hicho kinapelekea watu wakakwama kwenye maendeleo, kwa sababu hela ambazo zitakazitolewe, michango itakayotolewe na Waislamu wenyewe, Waislamu wamebana nyumbani. Hata yule Muislamu wa kiume naye anasalia nyumbani kama mwanamke. Hili ni tatizo kubwa sana. Sasa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inakwamisha maendeleo. Sasa tutazungumza miongoni mwa adhabu zinazomkuta mtu ambaye asiyefika msikitini na kuswali. Anasema Msemaji, wa amma allati tusibuhu inda liqa'i rabbih, adhabu inayomkuta mtu mwenye kuacha sala wakati anapokutana na Mola wake. Adhabu inayomkuta mtu mwenye kuacha sala anapokutana na Mola wake. Anasema msemaji, idha inshaqati samau yaatihi wa biyadihi silsilatun dharuha 70 dhiraa. Idha inshaqati samau yaatihi almalaku, mbingu itakapokuwa imechanika, yaatihi almalaku, malaika atamjia mtu mwenye kuacha sala. Wa biyadihi silsilatu dharuha 70 dhiraa, mkononi mwake yule malaika atakuwa ameshika mnyororo wenye futi 70, mnyororo wenye futi 70. Fayulqiha fi unqihi, atafika anautungika katika shingo lake. Thumma yadkhuluha fi fihi, kisha atauingiza katika mdomo wake, ndani ya tumbo lake. Wa yakhrujuha min duburihi, kisha atautolea sehemu yake haja kubwa. Siku ya Kiyama mkiona mbingu imeanza kubadilisha uelekeo wake, basi atakuja malaika katika mkono wake ana mnyororo wenye urefu wa futi 70. Alafu ule mnyororo atautungika kwenye shingo la mtu mwenye kuacha sala, alafu atauingiza ndani ya mdomo wake na kisha atautolea sehemu yake ya kutolea haja kubwa. Sasa kaa nyumbani, kaa nyumbani mpaka kiyama kikukute wewe umekaa tu nyumbani, umekula starehe. Wa huwa yunadi hadha jazaa'u man yudhi'u faraidh Allah, yule malaika atakuwa kinadi, haya ndio malipo ya mtu ambaye anayepuuza na kuacha faradhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tukusanyikeni misikitini, tukutane misikitini kwa sababu ndio sehemu maalum. Na misikiti siku ya Kiyama itafikia mahali itawakimbia watu misikiti, kwa sababu duniani uliukimbia msikiti ukaupuuza, sasa siku ya Kiyama utakupuuza na wenyewe. Haya ni miongoni mwa adhabu ambazo anazozipata mtu ambaye anaacha sala, na kuacha sala kunasababisha maendeleo yetu sisi kukwama, kwa sababu hatuna watu kuambia. Qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, amesema Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na baba yake, lau anna khalqata min silsilati waqa'at ala al-ardi la aharaqatiha. Anasema Ibn Abbas, lau kwamba kipande cha mnyororo huo kingechukuliwa na kikatupwa katika ardhi, basi ardhi yote ingeweza kuungua. Kipande hicho cha mnyororo, mnyororo wake ndiye anaingiziwa mwanadamu mwenye kuacha sala, unapita ndani ya tumbo lake afu unatokezea sehemu yake ya haja kubwa. Tuache kupuuza sala. Tukikutana msikitini kama hivi siku ya Ijumaa, tunaambiana masala ya kimaendeleo, tufike msikitini. Hiyo ndiyo miongoni mwa sababu ambazo zinakwamisha watu kutokupata maendeleo. Wayurwa, na imepokelewa habari nyingine, annahu awwalu ma yusawwadu yawma alqiyama, cha kwanza kitakachoanza kufifizwa kuwa cheusi siku ya Kiyama, cha kwanza kitakachoanza kufifizwa kuwa cheusi siku ya Kiyama, anasema wujuhu tariki swala, ni sura au uso wa mwenye kuacha sala. Hicho ndio kitu cha kwanza kitakachoanza kufifizwa siku ya Kiyama. Ewe mwenye kuacha sala, fahamu kwamba siku ya Kiyama wewe bango lako ni sura yako mwenyewe itakuwa na rangi nyeusi, itafifia kulikoni weusi unaofahamu hapa duniani. Wujuhu tarku sala ni uso mwenye kuacha sala, ndio cha kwanza kitakachoanza kufifizwa. Na anaendelea kusema kwamba wa anna fi jahannama, na kwa hakika katika moto wa jahannam wadia, kuna jangwa. Ndani ya moto wa jahannam kuna jangwa, yuqalu lahu Lamlam, hilo jangwa linaitwa Lamlam. Ndani ya moto wa jahannam kuna jangwa kubwa sana linaloitwa Lamlam. Tulikuwa kwenye mada ya kwamba katika moja ya mambo yanayosababisha Waislamu kukwama maendeleo ni pamoja na kutokufika msikitini kutekeleza ibada zao, kwa sababu mashekhe hawana watu wa kuambia. Katika jangwa hilo kuna, katika moto wa jahannam kuna jangwa linaloitwa Lamlam. Fihi hayatu, katika jangwa hilo kuna nyoka. Hayatu, kuna nyoka. Kullu hayati, Kuna majoka mengi sana, kila nyoka mmoja bithiqani raqabatil ba'ir, kila nyoka mmoja uzito wake ni uzito wa shingo la ngamia. Kila nyoka mmoja aliyoko katika jangwa hilo la moto wa Jahannam, kuna nyoka ambaye ukubwa wake ni shingo la ngamia. Tuluha, urefu wa nyoka huyo, masiratu shahri, ni mwendo wa kutembea mwezi mzima kwa mguu. Urefu wa nyoka mmoja ni mwendo wa kutembea mwezi mzima kwa mguu. Kazi ya nyoka huyu, talsau tariku salati, kazi yake atamgonga yule mwenye kuacha sala. Ndio kazi ya nyoka huyu. Waislamu, tufike misikitini, tuache maisha ya ujanja ujanja, tufike misikitini. Ujanja mzuri ni wa kufika msikitini, halafu sala zenyewe ni dakika 10 mpaka 12. Ndio hapo sasa imamu amefanya tumaanina, amejituliza, ameleta nyiradi zote, dakika 10 mpaka 12. Tuache maisha ya ujanja ujanja. Huyu nyoka atamgonga mwenye kuacha swala. Fayaghla sumuha, itachemka sumu yake ndani ya mwili wa mwanadamu, fi jasadihi, katika mwili wa mwanadamu sumu ile itachemka, sumu itachemka. Fayaghla sumuha fi jasadihi 70 sana, sumu ya nyoka huyu atakapokuwa amemgonga mwenye kuacha sala itachemka katika mwili wa mwanadamu miaka 70, sumu inachemka. Halafu kitakachotokea, thumma yataharra lahmuhu, kisha nyama zake zitaanza kutipuka tipuka kama vile samaki aliyechina. Yani nyama itaoza, halafu itaanza kudondoka yenyewe. Nyama itaoza, itaanza kudondoka yenyewe. Ndugu zangu Waislamu, tuje msikitini sambamba na kuhamasisha maendeleo, lakini tunakutakieni kheri sana Waislamu. Tutakieni kheri, watu wafike msikitini tusali sala tano. Ndugu zangu Waislamu, hata mtu mwenye kuacha sala anapokuwa anainua tonge lake kuliweka ndani ya mdomo, tonge lile linamwambia laanaka Allahu ya adu Allah, Mwenyezi Mungu akulani ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Taakulu rizqa Allah, unakula riziki ya Mwenyezi Mungu, wala tuadi faraidaha, lakini hutekelezi faradhi zake. Mpaka chakula ulichokihemea mwenyewe, umehangaika, umekwenda mashariki na magharibi kutafuta tonge, lakini tonge hilo linakulani wakati unapokuwa unaliweka ndani ya kinywa. Ndugu zangu Waislamu, yapo mambo mengi sana, lakini kuhusieni sana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kusema kwamba waman tahawwana bisalati, na mwenye kupuuza sala, mwenye kupuuza sala fil jamaati, katika sala za jamaa, rafa Allahu barakata min kasabihi, Mwenyezi Mungu anamuondolea baraka katika chumo lake. Ndio maana unaona watu walikuwa wamepanda mtaji kidogo, anaanza kushuka, anashuka, anashuka mpaka anafika hasa utamaliza waganga wote, huku anaendelea kushuka tu nashuka, kwa sababu umeacha sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarfa'u barakatan min kasabihi, Mwenyezi Mungu humuondolea baraka katika chumo lake. Na ndio maana unaona Waislamu mashehe zetu wanapiga kelele sana, jamaa tufanye hivi tufanye hivi, lakini mambo hayaendi kwa sababu wanaoambiwa wenyewe ni watu wawili, halafu watu 2000 hawafanyi ibada. Hatuwezi kupiga hatua. Waislamu tuache maisha ya ujanja ujanja, tuingie katika misikiti tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yarfa'u Allahu barakata min kasabihi wa rizqihi, Mwenyezi Mungu humuondolea baraka katika chumo lake na katika riziki yake. Wewe unakula chakula kinaingia tumboni, lakini umekula makapi, hakina baraka chakula hicho. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinavyofuta madhambi, miongoni mwa vitu ambavyo vinavyofuta madhambi ni pamoja na mtu kulala amechoka kwa kutafuta riziki ya halali. Sasa unatafuta riziki ya halali lakini kwenda kusali hauendi kusali. Hii ni tatizo kubwa sana Waislamu. Tuache maisha ya ujanja ujanja, tuingie msikitini tusali. Kwa sababu tukikusanyika katika misikiti tunapata mashehe wanapata nani wa kumwambia masala ya kimaendeleo. Lakini kama tumebana nyumbani, tunaanza kupita kama mtu anayekusanya kodi ya TRA, tunapita mitaani hadi haifahamiki hivi sasa, haifahamiki hivi sasa nyumba ya Muislamu ni ipi. Kupata nyumba ya Muislamu mpaka utumie kuelekezwa. Kama mnafanya sensa ya Waislamu, mpaka ukifika kwenye nyumba jirani uulize, hivi na hapa ni nyumba ya Waislamu hapa? Ndio akamwambia ndio.
Saa hizi kupatikana mzee mwenye kufanya ibada katika mtaa, huyo mzee anakuwa ni kituko. Mpaka huyo mzee ndiye anafahamisha sasa, inakuwa ndio dalili za kufahamika kabisa kwamba huu ni muda fulani, hii ni saa 10, hii ni saa 7, hii ni saa 2, kwa sababu akiulizwa nani, kwa nini umesema ni saa 2 saa hizi? Nimemsikia mzee fulani anapita hapa na kwenda msikitini. Kwa hiyo itakuwa ni saa 2 hii. Adhana saa hizi zinatolewa adhana za alfajiri, si adhana za kuamsha watu waende kasali, bali ni adhana za kuamsha watu waende kwenye mashamba yao. Bana unipitie. Ukisikia tu adhana tu ya alfajiri ile, basi unipitie. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wal asri innal insana lafil khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bi Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wa muslimati fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Balu minhu sairi amalihi, na wala hawezi kukubaliwa matendo yake mengine yote mwenye kuacha sala. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba awwalu ma yuhasabu ala al-abdi yawm al-qiyama khamsu swala, cha kwanza kitakachohesabiwa kwa mja siku ya kiyama ni sala tano. Hadithi ile ni ndefu, lakini nasema kwamba ikikutwa sala tano imekamilika atakubaliwa na amali zake zingine, lakini ikikutwa sala yake imepungua na amali zake zingine zote zinakataliwa. Kwa hiyo sisi hatuna ujanja, tuingie msikitini, tuache maisha ujanja ujanja. Maisha ujanja ujanja yamepitwa na wakati. Ndugu zetu wamelala katika udongo, ndugu zetu wamekwenda na hawatorudi tena mpaka siku ya Kiyama. Lakini sisi hatubabaiki na hatuwaidhiki kwa kufa kwa wenzetu. Wala yuqbalu minhu sa'ir amalihi, na wala hawezi kukubaliwa matendo yake mengine yaliyobakia. Jambo jingine, hasara inayomkuta mwenye kuacha sala, wayanzi'u minhu sima alkhairi, na litaondolewa. Wayunza'u minhu sima alkhairi, na litaondolewa jina la khairi katika uso wake. Yaani ukitazamwa hivi, ndio maana unaona mtu yupo anaweza kuwa ni kiongozi mkubwa, lakini sura yake ni ya kawaida kawaida tu, ni ya kawaida, hatishi mbele za watu, hana haiba. Huondolewa jina la kheri katika uso wake. Wayakunu baghidha fi qulubi nnasi, na anachukiwa mtu huyu katika nyoyo za watu. Mkimwona mtu anachukiwa sana, mjue huyu, mkimfuatilia sana, anakuwa ni mtu ambaye amepuuza sala. Tuingie msikitini tuweze kuambiana masala na mipango ya kiibada na mipango mingine ya kimaendeleo. Watuqbadu ruhuhu wa huwa ja'i'u, mtu mwenye kuacha sala siku ambapo roho yake inatolewa roho yake haliyakuwa na njaa sana. Katika hadithi zingine inasemekana kwamba hata kama angepewa vyakula vya duniani ale, hawezi kushiba na njaa yake hawezi kaisha, kwa sababu ya njaa atakayokuwa nayo, kwa sababu kubwa sana, kwa sababu hafanyi ibada. Watukbadu ruhuhu wa huwa ja'i'u hatishan, inatolewa roho yake hali ya kuwa na njaa na ana kiu. Kiu hiki hata kama ingechukuliwa mabahari ya dunia zote, mabahari yote ya dunia nzima, akapewa huyu mtu anywe, kiu yake isingeweza kuisha, kwa sababu kubwa sana, kwa sababu alikuwa haswali. Halafu hasara nyingine inamkuta mtu mwenye kuacha sala, wayushaddadu fi suali alqabri, wayushaddadu alayhi fi suali alqabri, atakapowekwa ndani ya kaburi maswali yake yatakuwa ni magumu sana, yatakuwa ni magumu sana. Mtu mwenye kuacha sala maswali yake yatakuwa ni magumu sana. Njooni msikitini Waislamu, tuliofika hapa msikitini, njooni msikitini, tuhamasishane, tuhamasishane kuingia msikitini, kwa sababu ndio kheri ya kwanza ya Waislamu. Tutaambiana mambo mengi sana. Waumini wetu inafikia mahala mtu anaweza kahoja sasa, mbona mawaidha ya ndoa hamtoi, mbona mawaidha ya mirathi hamtoi? Utawatolea mawaidha ya mirathi watu ambao hata msikitini hawafiki. Hayo mawaidha yanapenyea wapi? Kifua kimejaa pori la kuacha ibada. Mtu mwenye kuacha sala, wayakunu qabruhu dayiqa mudhlima, akiingizwa ndani ya kaburi, kaburi lake litakuwa linabana, litakuwa jembamba, litakuwa limemviki, halafu litakuwa na giza kubwa sana, litakuwa na giza kubwa sana, mtu mwenye kuacha sala. Waislamu, haya yote tunaambiana kama hadithi simulizi, lakini tutayakuta, kila mmoja atayakuta ndani ya kaburi lake. Na kaburi ni yale mambo yanayotokea ndani ya lile shimo. Lile linaitwa ni shimo, lakini kaburi ni yale ambayo yanayopatikana ndani ya lile shimo, yakiwa ni ya kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika watu wenye kheri.
Wayushaddadu alayhi fil hisabi yawm alqiyama, mtu mwenye kuacha sala atahesabiwa mahesabu magumu sana. Mahesabu yake atakuwa anarudiwa rudiwa, na hawa ndio ambao watakaotusumbua siku ya Kiyama, kwa sababu foleni yao itakuwa ni ndefu. Yani ile foleni ya kwenda kwenye mahesabu itakuwa haisongi mbele, kwa sababu mahesabu yake atakuwa anarudiwa rudiwa. Wayushaddadu alayhi fil hisabi yawm alqiyama, na mahesabu yake atakuwa ni magumu sana siku ya Kiyama, mtu mwenye kuacha sala. Tubadilike Waislamu, tubadilike. Usikubali kushinda hali yako ni mchafu na kulala hali yako ni mchafu. Na ndio maana unaona watu wengine anaweza kavaa nguo nzuri sana, unamuona amependeza, lakini katika moyo wake kuna pori la kwenye kuacha ibada. Ibilisi ameshataga mayai na ameshatotoa na kutotoa watoto wake. Kuna watu wengine ambao hata adhana kama inaadhiniwa unamwona kama ana story fulani fulani, anakaendeleza endeleza kale ka story, anakaboresha ili adhana isipenye tu, isipenye adhana. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu anataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhana inapenya, inapenya. Na muda mwingine akihisi kwamba ndio muda wa ibada, hata ile njia ambayo ni ya kupitia kwenda sokoni inapitia msikitini, hapiti. Waislamu tunatembea na nguo ambazo hazina udhu, na ndio mambo mengine yanapelekea Waislamu kuwa ni wavivu katika ibada. Tuje msikitini, tukikutanika msikitini tutaambizana mambo mengi sana, hata yale masala yetu ya kimaendeleo. Mtu mwenye kuacha sala, wa yuaqibuhu bidukhuli nari, na ataadhibiwa huyu, mwisho wake utakuwa ni kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, yapo mambo mengi sana ambayo yanayomkuta mtu mwenye kuacha sala. Kinachotakiwa Waislamu ni kubadilika. Usikubali hata siku moja moyo wako kwa control, moyo wako kwa kuendesha. Waislamu walio wengi sana wanaendesha na nyoyo zao. Kwa nini? Kuna moyo wa Muislamu unamwambia mimi sintosali hata waseme namna gani. Ni kweli sisi tutaendelea kusema na mashekhe wataendelea kusema, lakini fahamu kabisa kwamba mafikio yako ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, hata mwenye kuacha sala, nguo yake aliyoivaa inamwambia kama si Mungu kunidhalilisha kwako wewe, nikaweza kujiondoa kwako wewe, ningeweza kusema kwamba nikuvuke wewe, ubaki kuwa ni mtupu kama jinsi ulivyozaliwa mbele za watu. Nguo uliyoivaa umeihangaikia nguo mwenyewe, umenunua kanzu mwenyewe, umefanya nini, umefanya nini, umenunua kitenge mwenyewe, umenunua jilbabi mwenyewe. Hatimaye nguo ile inaanza kukulani, inasema kwamba kama si Mungu kuidhalilisha nguo hiyo, wewe uivae, ikutumikie nguo hiyo, basi nguo hiyo ingekuvuka mbele za watu, ukabaki kama jinsi ulivyozaliwa. Tatizo kubwa sana Waislamu. Taruku salati, mtu mwenye kuacha sala, yudhaafu lahu al'adhaba dhifaini. Mtu mwenye kuacha sala siku ya Kiyama atakuwa anaunganishiwa adhabu miunganishio miwili, yani adhabu inajirudia mara mbili. Yudhaafu lahu al'adhaba dhifaini wa yati yawma alqiyamati waqad ghullat yadahu ila unqihi. Adhabu yake itakuwa inajirudia mara mbili, na siku ya Kiyama atakuja hali ya kuwa mikono yake imefungwa kwenye shingo lake, imefungwa kwenye shingo lake mikono yake. Wal malaikatu yadribunahu, na malaika atakuwa anampiga mkongoto huyo. Wa yutuftahu lahu jahannama, kisha atafunguliwa moto wa jahannam, halafu atasukumiwa humo ndani. Mtu mwenye kuacha sala. Waislamu, adhabu ya wenye kuacha sala ni kubwa sana. Hata akiwa ndani ya kaburi huwa panawashwa moto, huo moto anaanza tuqallabu alayhi laila wan nahara ila yawm alqiyama, atakuwa akijigeuza geuza kwenye moto ule, yale makaa ya moto, anajigeuza usiku na mchana mpaka siku ya Kiyama. Halafu ndani ya kaburi lile kwa mtu mwenye kuacha sala kutakuwa kuna nyoka mkubwa sana ambaye kazi yake ni kuuma, na nge wengi sana. Waislamu, mpaka mkaonyeshe mange yaliyoko ndani ya kaburi, mkaonyeshe manyoka yaliyoko ndani ya makaburi, hivi myaone barabarani, nyinyi mtaweza kutoka katika majumba yenu. Toshekeni na mawaidha kwamba tuingie ndani ya misikitini tusali. Waislamu, hakuna ujanja kukaa bila kufanya ibada. Muislamu mwenye kukaa bila kufanya ibada, huyo ameoza, ameoza bado anapumua, anatoa harufu. Hata kama akijipaka perfume za aina gani atanukia kwenye mapua ya binadamu, lakini siku ya Kiyama bado adhabu zinamsubiri. Ndugu zangu Waislamu, lengo la kuleta mada hii Ni kutaka Waislamu tusogeleane, tufike misikitini. Tukifika misikitini, mashekhe watapata la kutuambia tuweze kufanya ibada, lakini wakati tukiambiana masala yetu ya kimaendeleo. Hata siku za Ijumaa, unaona Ijumaa inakimiwa, Ijumaa pamebakia ukiwahesabu watu kama watu watano sita hivi. Khatibu anasubiri sasa Waislamu wajazane msikitini ndio aanze hutuba. Matokeo ya hutuba inaanza dakika 20 saa 7, alafu mambo yanakwenda hivyo. Unasikia Muislamu anza kulalamika, ni hutuba za siku hizi zinakuwa ni ndefu, zinakuwa ni ndefu kwa sababu nyinyi mnakawia kufika msikitini. Ile hadithi inayosema kwamba malaika hukukaa pale siku ya Ijumaa kwenye mlango wa msikiti anaandika jina la kila ambaye anaingia msikitini, ile hadithi huwa inatolewa na mashehe, lakini watu wanaipuuza. Ndugu zangu Waislamu, sababu za kuleta mada hii ni kutaka Waislamu tusogeleane misikitini. Tukisogeleana misikitini, tukifanya ibada kwa vizuri na tukaamrishana mambo mazuri, pia maendeleo yetu yatakaa vizuri na tutakuwa ni wenye kuhesabiwa mahesabu yaliyo mepesi siku ya Kiyama ndani ya makaburi yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tarifati Rasulillahi bitasdiq wa tahqiq Amir al-Mu'minin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar ibn Khattab wa Amir al-Mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan. إنك رسول عليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم سهل لنا مما نريد ونجينا مما نخاف بفضلك الله يا لطيف. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء، كلا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء، وما نحن حتى نشاء خلاف ما الله يشاء. لو جاهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء، وما تشاءون إلا شاء الله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقيم الصلاة.